Wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Leo niko na sister yetu, dada yetu Zuwena leo yupo katika kipindi chetu cha Kijiweni leo na chaneli yake yeye pendwa mwenyewe ya Mbea wa Mtaani. Nimekuja nazungumza naye mambo mawili matatu ya umbea umbea, si unajua tena kazi yetu. Kama mnavyomuona yuko vizuri, kumbe mwimbaji bwana, mimi sijajua. Kani surprise leo nimekuja studio. Anaimba, nitamuuliza anaimba nini hata kutuongopea una. Kweli.
Ah, umbea kawaida yako. Naimba nini?
Unajua kuimba kweli Zuwena?
Mi naimba miziki yote.
Acha masiara.
Hata reggae ikiwezekana naweza nikaimba.
Wewe.
Eh.
Tupe.
No, mimi nina nyimbo zangu zipo YouTube tayari. Nyimbo yangu ya kwanza nilifanya ni ya piano inaitwa Usiku.
Oh. Okay.
Tunakesha na usiku. Eti kudanga ni usiku.
Mm.
Unajua watu wengi wanadanga sana usiku. Hawezi kuta mtu anadanga mchana.
Oh. Mm.
Nikapata idea nikaandika hiyo nyimbo ya kwanza.
Mm.
Ya pili nifanya singeli, nifanya na Zungumacha inaitwa Baby Mpya. Ya tatu inaitwa na Enjoy, Sina Ubaya ya nne.
Okay.
Ya tano ndio nimeachia juzi ishashoot na video.
Mm.
Inafanya vizuri sana.
Mm.
Ya inaitwa DJ. Inafanya vizuri sana.
Okay.
Nikiambia vizuri ujue ni vizuri yani.
Oh.
Eh.
DJ.
Kwa hiyo mimi sio tu mtu kusema nafanya nani video vixen tu au movie.
Eh.
Nafanya vitu vyote vinavyowezekana kufanyika.
Bwana kumbe bwana dada yetu anaimba serious bwana. Hebu inabidi tumfuatilie sasa hivi, kuanzia sasa hivi tumfuatilie. YouTube, mtu akitaka kuangalia YouTube nyimbo zako anapataje?
Andika Zuwena Platnumz. Ya napata nyimbo zangu hapo DJ Baby Mpya kila kitu anazipata hapo Zuwena Platnumz.
Anaona. Okay.
Yeah.
Ngoja nikuulize swali moja.
Mm.
Ilikuwaje Diamond akakutana na wewe mpaka ukaenda kufanya ile video na ya Zuwena?
Mi ni msanii, kwa hiyo ni rahisi kukutana na watu kama hao. Nafanya sanaa.
Okay.
Kwa hiyo mambo ni ya kawaida.
Okay.
Mm.
Hata ulivyotoka wewe kwenda kukuta, yaani ulichukulia kawaida tu ukaenda ukafanya na nini?
Yeah, mi chukulia kawaida kwa kuwa nafanya sanaa. Ile video tunashoot ma video mengi, tunashoot na Otile Brown, Ben Pol na Neo Mtego.
Okay. Okay.
Tunashoot na watu wengi. Kwa hiyo ile niona tu kama kawaida. Kwa hiyo sikuchukua kama itakuja kuwa kubwa hivyo.
Mm.
Mi chukulia ndo zile za kawaida hivyo hivyo, lakini sana nishafanyaga kina Ben Pol, Neo Mitego, nani Otile Brown yule wa Kenya nishafanya naye video.
Kwa hiyo ulishafanyaga hizi za kawaida kawaida. Mm. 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 Mm.
Tushafanya video nyingi, saa zingine hata kuonekana sio kivile sana, lakini ni nyingi.
Mm. Ushafanya.
Yeah, nyingi tushafanya sana.
Okay. Kumbe, okay sawa. Zuwena, unapendelea mwanaume wa design gani katika maisha yako?
Hapo sasa jamani, mimi kwanza mi napenda pesa. Napenda mwanaume mwenye hela zake kwanza. Cha kwanza awe na hela, cha kwanza yani.
Eh.
Pesa ndio kila kitu.
Eh.
Hata kama akiwa mchafu hajui kuoga, sasa nikamwambia bana bana wewe unaoga. Si unajua mtu akiwa na hela zake. Unataka hata kumuogesha ogesha bana, unataka kucha mkatekate kucha sijui nini vile.
Eh.
Lakini mimi napenda mwanaume mrefu fulani ana body kidogo.
Eh.
Asiwe jitu bonge nene sana, sijui anafanya mazoezi sana gym sana. Ah, hiyo sipendi.
Eh.
Yeah, awe tu yani muonekano mzuri wa kisasa fulani. Yaani siwe mbaba mzee.
Asiwe mzee.
Eh.
Ya wewe wale masponsa huwataki.
Ah, masponsa, amna siku hizi masponsa hapo basi ni waovyo tu nao.
Kweli?
Lakini wenyewe ni wanaeleweka.
Eh.
Ni waovyo tu, ni wapuuzi, wengine ni wa kawaida tu, hamna lolote. Ni mtoto jitu lingine jitu kubwa, lakini yani akili zake ndugu yangu.
Mm.
Ni bora wewe na kijana mdogo kuliko kwa mtu mzima.
Sasa kijana mdogo si ndio hao ambao mnasema mnawalea.
Ah, sio kumlea, wapo wenye hela zao wengi tu ambao watu walei.
Mfano tumchukulie kama Shilole na mume wake aloachana naye.
Mm. Mm.
Inavyosemekana, ila ukweli wanaujua wenyewe.
Ya hivyo.
Inavyosemekana.
Mm.
Wewe unalichukuliaje lile Shilole yani kwa mfano kama ndo kweli kamwacha Romi?
Shilole kamwacha Romi, Romi kamwacha Shilole.
Shilole ndo alimwacha, nasikia ndo kamwacha nani yule mumewe.
Hivi yule kwa nani yule mume wake?
Romi nafikiri, Romi.
Ni Romi.
Eh.
Jina yake ndio hilo hilo, hana jina lingine.
Hapana, mimi namjua kwa jina hilo.
Yule mimi namjua Uchebe, Uchebe ndio Romi.
Achana na Uchebe bwana. Uchebe sikashaachana naye muda.
Ah, yule ni wa muda sana. Eh, basi mimi niko dunia ya mbali jamani.
We, hebu acha masiara. Wewe unataka kuniambia umjui umjui
Hey. Basi najuaga Uchebe mpiganaji ngumi alikuwa na bondia.
wewe umjui mume wake na Shilole?
Huyu mdogo mdogo huyu kijana fulani huyu.
Mweupe mweupe hivi.
Ana rangi yake.
Eh.
Hmm.
Watu wengi watasema baba kama yeye ndo alikuwa nani, huwezi jua. Labda naye ana vitu vyake pembeni, ana mawe yake, huwezi jua.
Yupi sasa?
Huyu mtoto huyu nani, kijana huyu.
Kwa wewe mje
Kwani umeachana tena jamani? Mbona tunachanganyana?
wameachana.
Baba, huwezi jua ya ndani yaliyomo, labda hamna kitu.
Hiyo ndo kaida yenu nyinyi wenye majina nani ZUWENA.
Hamna, sio, huwezi jua. Saa ingine mtu unajua sisi tuonekana kama mtu ana jina, labda dadangu Shilole tuonekana kwa watu wana majina sio nini. Sasa mtu akizingua nini labda anamkuwa msumbufu. Huwezi jua nani atakuwa labda ni msumbufu ndani ya nyumba.
Okay.
Kwa hiyo ukaa na kitu ambacho kinakutesa. Wakati unaweza tu ka move on ukakata mwenyewe.
Ukaachana naye ukafanya mambo yako mengine.
Fanya mambo yako mengine. Yaani kwani kuishi bila mwanaume mbona inawezekana?
Wewe una mahusiano
Mahusiano ya nini yani?
ya mwanaume yani?
Ya mwanaume. Sasa mimi mahusiano kwa nini siwe nayo jamani?
ZUWENA, mbona umenijibu kama vile unataka utaki?
Mi amna, sio kama mimi sina mahusiano. Mahusiano ninayo tu. Kijana watu ambaye tu ana hela zake tu, yuko vizuri, maisha yake mazuri, ana hela zake, ni kijana wa watu fulani hivi ana hela zake. Sio kijana, sio mzee, kijana wa watu.
Unaishi wapi sasa hivi?
Mi naishi nani hapo Kijichi.
Kijiji.
Yes.
Una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Una mtoto mmoja. Baba watoto wako yuko wapi?
Aisa yuko nchi za nje huko.
Yuko nchi za nje.
Alisafiri, mambo mengi. Unajua, alafu tuachane nayo, haina maana sana kuhusu baba watoto.
Lazima nikuulize, kwani sikuuliza?
Hatushaachana. Kwa hiyo haina muhimu sana kwanza kuviingizia. Ila niko na mtoto fulani hivi, kijana fulani hivi, mwenye hela zake, anajielewa.
Asa hivi umempita umri au kakupita umri?
Mimi nadhani kama nimempita hivi.
Unaona sasa, kwa nini mnapendaga watoto wadogo?
Kama nimempita hivi yule mtoto.
Kwa nini mnapenda watoto wadogo?
Sio mtoto mdogo, ni mtu mzima kabisa. Mtoto mdogo wa miaka 18 au chini ya 18, mtu mzima. Alafu sasa mtoto mdogo mimi na kadi la kliniki naye.
Kweli?
Nilikuwa na kadi la kliniki naye kwa sababu ni mtoto, lakini sio mtoto mdogo. Mpaka amekufuata wewe, akakuongelesha nini nini hivyo sijui nini nini. Na akajua hata kutafuta pesa akakupea pesa, na anakuwa kama Mkenya tena akakupea pesa.
Unatokaga out usiku?
Mara moja moja sana, huwa sipendi kutoka toka sana. Mara moja moja sana.
Okay. Tangu ufanye nyimbo ya Diamond, mafanikio gani umeyapata kupitia ile nyimbo?
Ni mengi sana, mengi sana. Unajua mafanikio sio mpaka uwe tu na magari, marenji, sio majumba mengi.
Magari, mapesa.
Ka nyumba mimi nyumba ninayo, of course hata ni moja lakini itafuata inshallah. Ila kikubwa kwangu mimi kufahamiana na watu wale ambao ni kwa kipindi hicho hata kuwafikia nilikuwa siwezi kuwafikia.
Okay.
Kwa sasa hivi mtu anakupigia simu mwenyewe, bwana uko wapi bwana, njoo tufanye jambo, tushuti, tunafanya kitu fulani.
Njoo mara moja.
Tunashuti, unapata hela yako hapo. Yaani kwa nini unashuti, unapewa nauli. Kwa hiyo mambo tofauti yamebadilika.
Ndiyo kweli. Ni kweli, ni kweli.
Kwa pato nauli ya kufika nyumbani. Alafu kesho hujui inakuwaje kesho.
Unajua unakuwa okay.
Lakini tunakuwa tuna amani fresh, tuna amani kwa napenda ndio kifanya, nilikuwa napenda sanaa. Nikipewa nauli mimi nashukuru Mungu.
Okay.
Ya, ila imekuwa ni tofauti sana. Mambo mengi yamebadilika inshallah, ya.
Okay. Ulipata shilingi ngapi katika ile video?
Ila nyesha isha makusoma chungwa.
Ah, mimi nakuuliza nina maana. Hilo swali nilikuwa no, hilo swali nilikuwa najiuliza sana.
Maana gani bwana? Huo ndio umbea ambao sijaupendaga.
Ah, sasa nakuuliza.
Kitu wewe katika maisha ushapewa hela ushaitumia imeisha. Alafu saizi huna hela, uko na shilingi ngapi? Mambo ndio siyapendagi.
Ulipata shilingi ngapi? Kwani si kawaida?
Isha.
Nasikia Diamond analipa vizuri sana.
Hamna. Of course analipa, of course analipa vizuri. Ndio maana watu wanakuwa nao wanakuwa na maisha mazuri.
Okay.
Yeah. Ukweli ni huo.
Lukamba mbona kaondoka sasa kama
Kila mtu anakuwa na malengo yake.
mambo yake?
Unapokaa sehemu huwezi ukazeekea hiyo sehemu siku zote.
Mm.
Kwa hiyo move on na mambo yake mengine ya kufanya. Sasa anaimba. Lukamba anaimba.
Mm.
Ama nyimbo kibao anafanya vizuri sana Lukamba.
Mm.
Ni mtu ambaye yuko poa sana.
Ni mshikaji wako.
Mshikaji wangu kwanza. Yaani mje kwa rafiki yangu au ni kaka yangu kabisa.
Nataka nikuulize jambo jingine ambalo linaendelea sasa hivi. Kaka yetu Mwijaku amepata hii changamoto ilomkuta na Masudi Kipanya. Ulishaiona hiyo?
Mimi mambo ya kufuatilia sana Mwijaku, mimi mambo yangu yenyewe ya kufuatilia sina shida, nifuatilie mambo ya watu watanisaidia nini?
Sasa kwani sini yule sini kama mshikaji, alafu unajua kuna vitu vingine unaweza ukasema da aisee, hii kweli imemtokea itakuja kumletea shida kakaangu, ngoja nimshauri kitu fulani.
Kwa kuwa sijafuatilia, sasa siwezi kuwa najibu maswali ambayo sijafuatilia, sijajua.
Hujajua.
Ya, unajua na mambo mengi ya kufanya, sio kwanza kuangalia si Mwijaku, si Masudi Kipanya afanya nini na huyu na naye kuna nini. Unajua vitu vingi, nakuwa busy sana. Busy sana kutafuta pesa, na kufanya, naingia studio kurekodi, kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo kuna muda nakuwa sidili mambo ya mitandao sana.
Okay.
Yeah.
Plani yako ni nini sasa hivi? Plani yako ili watu wamuone Zuwena Platnumz wa Diamond Platnumz sasa hivi ana plani hivi, anatuletea kitu hichi.
Ya, plani yangu kwanza na vitu vingi na plani nyingi sana, lakini kikubwa nataka nifanye kitu kizuri sana tofauti, yani nifanye yani mziki mzuri kwanza na plani hiyo, ni shoot video kali, ila pia ya kuna mambo nishafanya tayari na tamthilia ambayo nishashoot. Maana napenda kujikita Ya, no, sio yangu, lakini nimepewa part kubwa sana kucheza kwenye hiyo tamthilia.
Ni ya kwako? Okay.
Kwa hiyo tu
Ambayo inaruka sasa hivi au ndo mnapeleka?
Ishapelekwa ila itaanza kuruka mwezi wa 8.
Azam.
Eh, Azam.
Okay.
Ila plani yangu ni kufanya kitu kizuri, kufika mbali, sio kuishia Tanzania, kutoka nje ya Tanzania.
Okay.
Ndio malengo yangu haya, nifanye kitu nje.
Na ndio nilikuwa nataka nikuulize hilo swali.
Yeah. Yaani nipeleke mziki wangu nje ya Tanzania.
Okay. Hii nyimbo yako umesema inaitwaje sasa hivi mpya?
Hii mpya inaitwa DJ, ina wiki ya 3.
Ina wiki ya 3.
Yeah, Ina laki ya tayari video.
Ushafanya video? Tayari ushafanya video?
Eh, nishafanya video tayari.
Okay.
Inafanya vizuri.
Ushaachia video?
Yeah, Tayari.
Okay. Inaitwaje? DJ.
DJ.
Eh bwana, hebu tutembelee kwenye YouTube channel ya sister inaitwa Zuwena Platnumz. Ukifika pale angalia ile video, ukishaangalia comment neno zuri kwake, ili mradi kumpa support na kumuonyesha kwamba tunampenda, tuna upendo na yeye. Lakini pia uta like pale, subscribe yako itakuwa umetisha, kwa sababu akiachia kitu kingine unakipata.
Yeah.
Unaelewa vizuri bwana? Usisahau nenda YouTube andika Zuwena Platnumz, si ndivyo?
Au wambea, no, sio wambea wa mtaa. Andika Zuwena Platnumz. Wambea wa mtaa wasapoti kazi zetu sana, so tuwasapoti pia nao.
Ndio.
Ya kwa unga mkono, kwa support nini. Unajua sisi wa Tanzania mara nyingi hatupendanage.
Ni kweli, ni kweli.
Utakuta linakuja li mtu linakuja tulikotoka na linafanya kazi hiyo, linafanya hiyo hiyo.
Ni kweli.
Linamkandia mtu mwingine. Ukimwambia kakukosea nini basi tu.
Kweli, kweli.
Sasa hiyo inakuwa inazingua. Ukiwa kama Mtanzania, hiyo roho inakuwa ni roho ya kichawi ambayo imepitiza viwango. Yaani ni ya viwango fulani vya hali ya juu sana. Kwa hiyo tuache, tupendane, tusapotiane. Kama huwezi kusupport mtu, usicomment kitu kibaya, acha ruka tu.
Nenda na mambo yako mengine.
Kwani shida nini? Tatizo ni nini? Yeah.
Ndio yale yale nakwambia hivi, sisi kwetu tunapenda umbea, lakini pia tunafurahi, tunacheka, ushaelewa? Lakini we kama una majungu, sisi tunachukua majungu yako tunatia mfukoni, tunasonga mbele na maisha yetu, au sio sister?
Hivyo tunasonga mbele, tunakuacha wewe na chuki zako na usuda zako. Ya, utakuta umekaukiana mwenyewe hata ueleweki, una mbele una nyuma. Yaani utakuta vitu vingine hala mbele hala nyuma. Yupo yupo tu, atajua atakula nini, atalala wapi. Ndio hao wanakuwa wana shida hao. Watu hao wana shida hao.
Leo bwana, nimefurahi kuzungumza na wewe sister yangu, na nilikuwa na shauku ya kuongea na wewe sana, japo tumeongea kwa uchache, lakini tutafuta muda siku tuzungumze vizuri vizuri kabisa, ili tusapotiane kwenye hizi issue zako za nyimbo.
Inshallah, inshallah mimi niko hapa BLC, hapa BLC. Ya, tunafanya mziki mzuri, so support ndio kila kitu.
Studio BLC.
Ya BLC.
Okay. Inapatikana huku wanakuita Moshi Bar BLC Music Record, si ndio?
Ya, music record, video, kila kitu anashoot kila kitu.
Okay.
Kuna rekodi nyimbo, nini, Video ya hivyo yani.
Unafanya video. Okay. E bwana, tulikuwa katika kipindi chetu cha Kijiweni leo, na mimi ulikuwa na mimi mtangazaji wako naitwa Mfukunyuku katika chaneli yako ya Mbea wa Mtaani. E bwana, asante sana.
Umbea ndio jadi yangu, kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye, usiogope.